Tanzania! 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 Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mkononi. Hawana amani, wanafanya ibada, silaha ziko mkononi.
Waziri wa Ulinzi alivyofunga mazoezi ya medani ya pamoja kati ya JWTZ na Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax jana alifunga mazoezi ya pamoja yaliyokuwa yakifanywa kwa ushirikiano wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China. Katika hitimisho hilo, Waziri Tax aliambatana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda na viongozi wengine wa ngazi za juu wa JWTZ na Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China, waambata wa majeshi rafiki na wageni wengine waalikwa kutoka sehemu mbalimbali. Katika mazoezi hayo ambayo malengo yake makuu yalilenga kupambana na ugaidi na kuwaokoa watu mashuhuri, vikundi vya makomando vikiwa uwanja wa shabaha kwenye kambi ya Mapinga mbele ya mgeni rasmi, vilionyesha umahiri wa kulenga shabaha kwa kutumia silaha ndogo za kijeshi na magari ya vita. Akizungumza baada ya kushuhudia maonyesho hayo, Waziri Tax aliyapongeza mazoezi hayo kwa ushirikiano na kusema ushirikiano huo umeongeza kitu kikubwa kwa majeshi yote mawili kwa kuwa kila upande umeonyesha namna ambavyo wamejipanga. Waziri huyo aliendelea kusema ushirikiano huu ulioanzishwa na waasisi wa mataifa haya mawili Tanzania na China, hayati Mwalimu Julius Nyerere na Mao Zedong, na kuendelezwa na marais wetu waliopo madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa China Xi Jinping, ambao nao wanastahili pongezi kwa kuenzi ushirikiano huu, alisema Waziri Tax.
Faida ni kubwa, labda tu nianze kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuimarisha uhusiano na nchi mbalimbali, na kama mnafahamu sasa hivi uhusiano wetu na China uko juu sana, tumeupeleka kwenye ngazi ya juu kabisa, na kwa kuridhia tufanye zoezi hili. Manufaa ni mengi, kama mnavyofahamu sisi na China ni ndugu wa muda mrefu, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kimoja, zoezi hili linaimarisha uhusiano kati yetu na China, na tunapoimarisha uhusiano kati ya China, ingawaje ni zoezi la kijeshi, lakini tunaimarisha uhusiano kwa ujumla wake, na hili kwa sababu ni zoezi la kijeshi, tunaimarisha pia diplomasia ya ulinzi. Lakini pia hiyo ni faida ya kwanza kwamba linaimarisha ushirikiano na undugu ambao tumekuwa nao miaka mingi sana tangu tumepata uhuru. Lakini pia kama mlivyoona, mmeona bila shaka kwenye zile demonstration ambazo tumefanya. Kwa hiyo zoezi hili pia linatuwezesha kubadilishana ujuzi, linatuwezesha kubadilishana uzoefu, kwa kufanya hivyo tunaimarisha uwezo wetu na ujuzi wetu katika sekta yetu ya ulinzi katika jeshi letu. Unapokuwa unafanya kazi na mwenzako, wewe una ujuzi wake, yeye ana ujuzi wake, lakini pia mnapoleta nguvu ya pamoja mnaweza kubadilishana uzoefu. Na sasa hivi kama mnavyoona dunia inakwenda haraka sana kiteknolojia, lakini matishio ya amani pia yanabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo mnapo sasa kuwa pamoja mkafanya hili zoezi, mnaweza pia mkapashana habari, mkajua kwamba wenzetu mnafanya nini, hiki kiko namna gani. Na mmesikia pale katika maelezo tulifanya mazoezi ya majini, lakini na mazoezi ya nchi kavu.
Na huku kote kuna matushio ya kawaida, lakini pia kuna matushio.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda alianza kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha jeshi kuwa na vifaa vya kisasa nalo kuwa la kisasa zaidi, akieleza manufaa yaliyopatikana kwenye mazoezi haya pamoja kati ya JWTZ yapo mengi sana, lakini kwa kuwa ni hili la ushirikiano na kuendelea kusema tunafahamu Tanzania na China tuna ushirikiano mzuri kwa muda mrefu ulioanzishwa na waasisi wa mataifa yetu haya mawili, Mao Zedong. Kwa hivyo sisi hapa tunachofanya ni kama kuongeza tofali kwenye msingi uliojengwa na waasisi wetu hao. Lakini pia ameongeza kuwa mazoezi haya tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu, kwa kuwa kwa kufanya mazoezi ya pamoja unaweza kuelewa uwezo wa jeshi. Naamini umeona jinsi vijana walivyo na morali na kazi, na umejionea jinsi walivyokuwa kwenye mazoezi ya kulenga shabaha, ambapo target walizowekewa wameweza kuzilenga zote tena kwa ufasaha zaidi. Akaendelea kusema pia kwenye mazoezi haya naweza kusema tumepata faida nyingi sana, hizo ni mojawapo tu, na naweza kusema kwa mazoezi haya yameongeza hamasa kubwa kwa askari wetu, alisema Jenerali Mkunda.
Ningeanza kwa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuliwezesha jeshi lake hili kuwa na vifaa vya kisasa kama mlivyokwisha kuviona. Lakini kwenye upande wa manufaa ambayo tunayapata au tumeyapata kutokana na hili zoezi letu la pamoja na kati ya TPDF na China yako mengi sana. Lakini makubwa labda nianze na hili la ushirikiano. Tunafahamu kwamba Tanzania na China tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu uliowekwa, misingi yake imewekwa na waanzilishi wa mataifa haya, Mao Zedong lakini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunakuja tunajazia au tunaongeza tunajenga matofali kwenye huu msingi ambao uliwekwa na waanzilishi wa mataifa yetu. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuimarisha ushirikiano au huu udugu wetu uliopo kati ya Tanzania na China. Lakini pia manufaa mengine yapo, tumeweza kuona, tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Kwa kufanya mazoezi tunaweza tukajua jeshi letu sasa hivi lina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona uwezo wa jeshi letu, jinsi vijana walivyokuwa na morali wa hali ya juu, lakini pia jinsi walivyoweza kuperform, walivyoweza kudeliver kwenye zoezi. Kama mlienda kwenye target kule, mmeona target zimepigwa karibia zote. Huo ni uwezo mkubwa sana wa jeshi letu. Ziko faida nyingi, lakini baadhi yake ni hizo. Labda lingine naweza nikasema tumeweza kuongeza hamasa kwa askari wetu. Askari wetu wameongeza hamasa kwa sababu hawajapata muda mrefu kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao kutoka nchi za mbali kama China. Kwa hiyo hamasa imeongezeka sana kwa vijana wetu. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona vijana wanavyoimba kwa hamasa kubwa. Ile imeongeza hamasa. Kwa hiyo ni baadhi ya faida ambazo tumezipata kwenye hili.
Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.